Tunashukuru mwitikio umekuwa mzuri kutoka kwa wanachama wetu, wamefika kwa wingi, na tukio hili tumelianza tangu saa 12 asubuhi mpaka muda huu wa saa 2 tunapohitimisha. Tumefanya usafi katika maeneo mbalimbali na mwisho wa siku tunaamini tumetoa mchango wetu wa kuliacha eneo hili katika hali ya usafi ili watu wanaohudumiwa katika eneo hili waendelee kufika eneo ambalo ni salama kwa ajili ya afya zao. Kwa hiyo tunashukuru kwa namna moja au nyingine pia uongozi wa kituo hiki cha afya kwa kutukubalia kufika eneo hili siku ya leo kwa ajili ya kufanya usafi, ikiwa ni pamoja na kuwatembelea wagonjwa na watu wenye uhitaji mbalimbali. Kwa hiyo kwa wenzetu ambao wako katika kata hii ya Buyuni ambao wanawiwa pia kuwa sehemu ya umoja huu, tunawakaribisha ili waweze kujumuika nasi kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe na maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla. Katika maisha ambayo tunaishi kwenye jamii zetu ni muhimu kujitoa kwa sababu yote tunayoyafanya ni kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo kundi lolote ambalo ni la kijamii lipo kwa ajili ya kuhudumia jamii, ni muhimu sana kujitoa kwenye matukio kama haya, kuwatembelea wagonjwa, kufanya usafi maeneo mbalimbali yenye uhitaji, kuwatembelea watoto yatima na mambo yote yanayofanana na hayo kwa ajili ya ustawi wa jamii kwa ujumla.
Ni umoja wa kusaidiana, ndio maana tumekuja kuonyesha kwamba tunajitoa sasa kuisaidia jamii na kuonyesha hali katika jamii kwamba usafi ni jambo zuri. Na sisi kama umoja wa kijamii tumeona tuje kufanya usafi ili tuionyeshe jamii kwamba sasa yani uchafu hautakiwi katika jamii. Na ndio maana tumekuja katika hospitali hii ya Nguvu Kazi. Tunaishukuru sana uongozi wa hospitali ya Nguvu Kazi ukiongozwa na daktari mganga mfawidhi ambaye ametupa nafasi hii. Lakini pia hii ni mwanzo, leo tumeanza tu, lakini tunahitaji kutoa misaada mingi ikiwemo kujitolea damu, ikiwa kuwasaidia wagonjwa kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo leo tumeanza kwa usafi, basi mazoezi mengine yakianza nayo tutaendelea kujitoa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili zoezi limeenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru wanachama wenzangu wa UKUTA na viongozi wa UKUTA kipekee kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hii yote tunamsapoti Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, kwa sababu yeye anataka jamii ijitoe na sisi tunamsapoti.
Na tunahamasisha jamii na tunawaomba waendelee kufanya usafi wa mazingira kwa sababu tutajiepusha na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha maradhi kwenye afya zetu. Kwa hiyo hili tulilolifanya leo tunaamini kwamba tumesaidia eneo la hospitali liendelee kuwa safi, lakini pia tunapunguza mazalia ya wadudu kama mbu wanaoeneza malaria. Kwa hiyo nitoe rai kama wapo na wadau mbalimbali waweze kujitolea kufanya huduma mbalimbali kwenye jamii na pia kwenye makundi maalum yanayohitaji msaada kutoka kwa wanajamii wenzao.
Ndio maana tunasema kazi iendelee ili tuweze kufanya hii kazi pamoja na jamii iliyotuzunguka katika maeneo yetu yanayohusika. Si kwamba ni zoezi ambalo ni la hapa tu, ni zoezi endelevu hata nje ya wilaya, hata nje ya mkoa, hata nje ya maeneo yetu husika, kwa sababu tunaruhusiwa ili tuweze kuenda kufanya hizi kazi ambazo tunajua kwamba ni kazi za wanajamii kama tulivyojitoa.
Tumepokea ugeni kutoka UKUTA, kikundi cha UKUTA. So wamejumuika na sisi kwa ajili ya mazingira, usafi. Tumeshirikiana kwa pamoja. Karibuni na wengine mnaotokea sehemu mbalimbali tofauti tofauti. Karibuni sana kwa ushirikiano. Unaweza ukajitoa kwa moyo kwa ajili ya kuchangia damu, tukaokoa maisha ya mama na mtoto na watu wengine na kadhalika. So unaweza ukaja hospitali kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali endapo utaguswa.